Anasema thumma amarahunna bil a'mal as-salihah, kisha akaamrisha kufanya matendo mema, allati tanhahunna anil fahsha, ambayo yanawakataza na machafu, wal munkar, na maovu, wadhalika biiqamatihinna as-sala, na hiyo ni kwa kusimamisha wanawake sala, wa itahinna az-zaka, wa itaihinna az-zaka, na kutoa kwao zaka, wa ta'atihinna lillahi wa lirasulihi, na kutii wanawake kumtii Allah na mtume. Thumma wajjahahunna ila ma yaudu alayhinna bin naf'i fi dunya wal akhirah, kisha akawaelekeza katika mambo ambayo yatawapatia manufaa dunia na akhira. Wadhalika bi an yakunna ala ittisalin daim bil Qur'an al-Karim, nayo ni wanawake kuwa wamefungamana daima na Qur'an tukufu, wa bisunna an-nabawiyya al-mutahhara, na sunna za mtume zilizokuwa tukufu, alladhaini fihima, ambazo vitu viwili hivyo ndani yake ma yajlu sad al-qulub, yanaondosha ule tunasema sad, yani sad ni zile kutu za moyo, waitahiruha min al-arjas, na unaotaharisha moyo kutokana na najis, wal anjas, na najis, yani madoa na najis, wayurshidu ila al-haqi was-sawab, na inaelekeza katika haki na usawa. Waqala Allah ta'ala, na amesema Allah mtukufu, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ewe mtume waambie wake zako na watoto wako wa kike na wanawake waumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajifunike gugubi majilbab zao, dhalika adna an yu'rafna, jambo hilo lipo karibu zaidi wajulikane, fala yu'dhaini, hawataudhiwa, wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni msamehevu na mrehemevu. Fa amara Allahu nabiyahu alayhi salatu wassalam, Allah amemwamrisha mtume wake, wa huwa almuballigh an rabbih, naye ndio mwenye kufikisha kutoka kwa Mola wake, an yaqula li azwajihi wa banatihi, awambie wake zake na watoto wake wa kike, wa ammati nisa'il mu'minin, na wanawake wote wa waumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajifunike jilbab zao. Wadhalika yatadhammanu satra baqi ajsamihinna, na jambo hilo linakusanya kujistiri kiwiliwili chengine chote kilichobakia, biljalabib, kwa jilbabu. Wadhalika idha aradna alkhuruj lihaja, na hiyo wanapotaka kutoka kwa haja, mathalan kwa mfano, lialla tahsula lahunna aladhiya min mardha alqulub, ili isipatikane maudhi kwa wale watu wenye maradhi ya moyo. Fa idha kana alamru bihadhihi almathaba, ikiwa jambo lipo katika namna hii, fama baluka binuzuliha ila midani rijal, unaonaje mwanamke kukaa katika ile sehemu za kazi za wanaume, wa ikhtilatiha ma'ahum, na kuchanganyika na wanaume, wa ibda hajatiha ilaihim, na kudhihirisha haja yake mwanamke kwa wanaume, bihukmi alwadhifa, kwa hukumu ya kazi, watanazul an kathir min unuthatiha, na kujiondoshea wingi katika uke wake. Unakuta baadhi ya wanawake wanapanda kwenye maguzo, anasoma electrical engineering, unamkuta mwanamke yuko juu ya maguzo, yani kajiondosha ule wanawake wake. Anasema litanzila fi mustawahum, ili apate awe katika daraja ya wanaume. Wa dhahab kathir min hayaiha, na kuondoka nyingi katika haya za mwanamke, liyahsula bidhalika linsijam, ili apate kuendana baina aljinsaini, baina ya jinsia mbili almukhtalifaini, zenye kutofautiana, ma'nan wa sura, kimaana na kisura. Qala Allahu azza wa jalla, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie wanaume wainamishe macho yao chini na hifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, jambo hilo ni utakasifu zaidi kwa wao. Inna Allaha khabirun bima yasnauna, ka Allah ni mwenye kuyajua wanayoyafanya. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, na waambie waumini wa kike wainamishe macho yao chini, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yaliyodhihiri. Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wajigubike mashungi yao katika vifua vyao. Yaamuru Allahu nabiyahu alayhi salatu wassalam an yuballigha almu'minin, Allah anamwamrisha mtume wake awafikishie waumini, walmu'minat, na waumini wa kike, an yaltazimu bighadhi an-nadhar, wajilazimishe kuinamisha mtazamo wao chini, wa hifdhi alfarj, na kuhifadhi utupu, ani zina, na uzinifu. Thumma awdaha subhana anna hadha al-amru azka lahum, kisha Allah akaeka wazi kwamba jambo hili ndio utakasifu kwa wao. Wa ma'lum anna hifdha al-farj min al-fahisha inma yakunu bijtinabi wasailiha, na jambo linalojulikana kuhifadhi utupu na machafu inakuwa kwa kujiepusha na zile njia za kupelekea huko. Wala shaka anna itlaq al-basar wa ikhtilat an-nisa bir-rijal, hakuna shaka kwamba kuliachia jicho ukaunaangalia kila kitu wewe na kuchanganyika wanaume na wanawake, warijal bin nisa, na wanaume kuchanganyika na wanawake, fi mayadini la amal, katika sehemu za kazi, wa ghairiha, na zinginezo, min a'zami wasaili wuqu'i alfahisha, ni katika njia kubwa za kutokezea machafu. Wa hadhani al-amrani al-matluban min al-mu'min, na haya mambo mawili yanatakikana kwa mu'min, Yastahilu tahaququhuma minhu, ni hayawezekani kuyahakiki. Wa huwa ya'mal ma'a almar'a alajnabiyya, na yeye anafanya kazi na mwanamke aliyekuwa anafaa kumuoa, kazamila, kama rafiki yake, au musharika, au anashirikiana naye fil amal lahu, katika ile kazi. Faqtihamuha hadha almidan ma'ahu, kule kujiingiza mwanamke katika hii nafasi pamoja na mwanamume. Waqtihamuhu almidan ma'a, na mwanamume kujipachika katika hii nafasi pamoja na wanawake. La shakka annahu min al-umur allati yastahilu ma'aha ghaddu al-basar, hapana shaka ni katika mambo ambayo inakuwa ni muhali kufumba macho chini. Wa ihsanu al-farj, na kuzikinga zile tupu. Wa husul ala zakati nafsi, na kupata zile utakasifu wa nafsi. Wa taharatiha, na tohara yake. Wa hakadha amara Allahu almu'minat bighaddi albasar wa hifdhi alfarj, na vile vile ameamrisha Allah waumini kuinamisha macho yao chini na kuhifadhi tupu zao, wa adami ibda'i zina, na kutokudhihirisha mapambo, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yaliyodhihiri. Wa amarahunna Allahu biisdali alkhimar ala aljuyub, na Allah akaamrisha kufunika shungi katika vifua vyao, almutadhammin satr ra'siha wa wajhiha, ambao kuna kusanya kufunika kichwa chake na uso wake. Lianna aljayba mahallu ar-ra's walwajhi, kwa sababu aljaib ni nini? Kifua ndiyo sehemu ya kichwa na uso. Anasema fakaifa yahsulu ghaddu albasar, vipi itapatikana kufumba macho, wa hifdhu alfarj, na kuhifadhi utupu, wa adamu ibda'i zina, na kutokudhihirisha mapambo, inda nuzuli almar'a midana arrijal, mwanamke akikaa katika zile sehemu za wanaume, wa ikhtilatuha au ikhtilatiha ma'ahum, na kuchanganyika pamoja na wao, fil a'mal, katika kazi. Wal ikhtilat kafil bilwuqu' fi hadhihi almahadhir, na ikhtilati yani anasema vipi atapatikana haya wakati wa kuwa ikhtilat, kuchanganyika, kafil ni jambo ambalo linadhamini bilwuqu' fi hadhihi almahadhir, kutokezea katika haya mambo ambayo ni ya haramu. Wa kaifa yahsul lilmar'a almuslima an taghudda basaraha, na vipi itapatikana kwa mwanamke kuinamisha macho yake chini. Wa hiya tasiru ma'a ar-rajul al-ajnabi jamban ila janb, na anatembea pamoja na mwanamke na mwanamume ambaye anafaa kumuoa upande kwa upande, bega kwa bega, bihuja annaha tusharikuhu fil a'mal, kwa hoja kwamba anashirikiana naye katika kazi, au tusawihi fi jamii ma taqum bihi, au anaendana sawa na yeye katika yote ambayo anasimamia. Walislam harrama jamia alwasail wadhara'i almusila ila alumur almuharrama, na Uislamu umeharamisha njia zote na mianya yote inayokupelekea katika mambo yaliyoharamishwa. Wakadhalika harrama alislamu ala an-nisa khudhu'ahunna bilqawl, na kadhalika Uislamu umeharamisha wanawake kuregeza kauli, lirijal, kwa wanaume, likaunihi yufdhi ila tama fihinna, kwa sababu inapelekea kuwatamani wanawake. Kama fi qawlihi azza wa jalla, kama ilivyo katika kauli yake, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake wa mtume, nyinyi si kama wanawake wengine, inittaqaitunna, ikiwa kama mtamcha Allah subhanahu. Fala takhda'na bilqawl, basi msiregeze kauli, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, ikawa ni sababu ya kupata tamaa yule ambaye katika moyo wake kuna maradhi. Wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni kauli iliyokuwa ya wema. Yani maradhu shahwa, yani yule mwenye maradhi ya shahwa. Fa kaifa yumkinu at-tahaffudh min dhalika ma'a al-ikhtilaf, vipi itawezekana kujihifadhi pamoja na kuchanganyika? Wa min albadihi, na katika jambo ambalo liko wazi, annaha idha nazalat ila midani rijal, mwanamke akiwa ametokezea katika uwanja wa wanaume, la budda an tukallimahum, lazima azungumze na wanaume, wa yukallimuha, na wanaume wazungumze na mwanamke. Wala budda an turaqiqa lahumul kalam, na lazima awaregezee maneno, wa an yuraqiqu laha alkalam, na wanaume wamregezee mwanamke maneno. Washaitani min warai dhalika yuzayyin wa yuhassin, na sheitani nyuma ya hapo anapamba na kulifanya jambo liwe zuri. Wayad'u ila alfahisha, na anawalingania katika machafu, hata yaqa'u farisatan lahum, mpaka watokezee ni kiwinda cha sheitani. Wallahu hakimun alim, na Allah mwenye hikma na mwenye elimu. Haithu amara almar'a bilhijab, pale alipomwamrisha mwanamke kuvaa hijab. Wama dhaka illa lianna an-nasa fihim albarru walfajir, hajaamrisha isipokuwa watu kuna mwema na kuna muovu, watahir walahir, na kuna aliyetakasika na kuna mtu ambaye ni mchafu. Falhijab yamna'u biidhnillah min alfitna, hijabu inazuia kwa idhni ya Allah na fitna. Wayahjiz dawa'iyaha, na inadhibiti yale zile sababu. Watahsul bihi tahara, na inapatikana ndani yake utohara, taharatu qulubi rijal wan nisa, utohara wa nyoyo za wanaume na wanawake. Walbu'di an madhani tuhma, na kuwa mbali na zile sehemu za tuhuma. Qala Allahu azza wa jalla, wa idha sa'altumuhunna mataa, mkiwataka vitu fasaluhunna min warai hijab, basi watakeni nyuma ya hijab.
Dhalika atharu liqulubikum wa qulubihinna, jambo hilo linatakasa zaidi nyoyo zenu na nyoyo zao. Wa khairu hijabi almar'a ma'a hijabi wajhiha billibas huwa baituha, na bora ya hijabu ya mwanamke pamoja na hijabu ya uso wake na mavazi ni nini? Ni nyumba yake. Wa harrama alaiha alislam mukhalatata arrijal alajanib lialla ta'rida au tu'arrida nafsaha, na Uislamu umemharamishia mwanamke kuchanganyika na wanaume ambaye anafaa kuwaoa ili asije akaidhihirisha nafsi yake lilfitna, katika fitna, bitariqin mubashir, katika njia za moja kwa moja, au ghair mubashir, au zilizokuwa sio za moja kwa moja. Wa amaraha bilqarar fil baiti wa adami alkhuruj minha, na amemwamrisha atulizane kwenye nyumba na asitoke. Wa adami alkhuruj minhu illa lihaja, na asitoke katika nyumba isipokuwa katika haja mubaha iliyokuwa ya halali, ma'a luzumi aladab alshar'i, pamoja na kulazimisha adabu za kisheria. Waqad samma Allahu maktha almar'a fi baitiha qarara, na Allah ameita kukaa mwanamke nyumbani kwake ni kutulizana. Wa hadha almaana min asma almaani, na maana hii ni katika maana zilizokuwa tukufu, arrafia, zilizokuwa juu. Fafihi istiqrar li nafsiha, kwenye nyumba ndio mwanamke kuna kutulizana nafsi yake. Wa raha liqalbiha, ndio kuna raha ya moyo wake. Wa inshirah li sadriha, na kukunjuka kifua chake. Fakhurujuha an hadha alqarar, kutoka mwanamke katika hili tulizano, yufdhi ila idtirabi nafsiha, inapelekea yani kuchafuka ile nafsi yake, wa qalq qalbiha, na kupata majonzi moyo wake, wa dhiq sadriha, na kudhikika kifua chake, wa ta'ridhiha lima la tuhmad uqbahu, na kuidhihirisha nafsi yake katika mambo ambayo hayashukuriwi mwishoni kwake. Wanaha alislam anil khalwa bil mar'a al ajnabiyya ala al itlaq, Uislamu umekataza kukaa chemba na mwanamke unaofaa kumuoa moja kwa moja, illa ma'a dhi mahrim, isipokuwa pamoja na mwenye mahram. Wa ani safar, na kusafiri, illa ma'a dhi mahram, isipokuwa na maharimu yake. Saddan lidhari'ati alfasad, katika hali ya kufunga ile njia ya ufisadi. Wa ighlaqan libabi alithmi, na kufunga ule mlango wa madhambi. Wa hasman liasbabi shar, na kuvunja ile sababu za shari. Wa himaya linauaini min makaidi shaitan, na kuweka kinga aina mbili katika vitimbi vya shetani. Walihadha sahha an rasul sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwa ajili hiyo imesihi kwa mtume amesema, ma taraktu ba'di fitna adharra ala arrijal min an-nisa, sijaacha baada yangu fitna inodhuru zaidi kwa wanaume kuliko wanawake. Wasaha anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imesihi mtume amesema, fattaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Fa inna awwala fitna bani Israil kanat fi nisa, sababu fitna ya mwanzo bani Israili ilikuwa kwa wanawake. Waqad yataallaqu ba'dhu du'ati al-ikhtilat bi ba'dhi dhawahiri an-nusus ash-shar'iyya, na wanawezekana wakafungamana baadhi ya wale walinganizi wa kuchochea kuchanganyika wanaume na wanawake na baadhi ya zile dalili za dhahir allati la yudriku maghzaha, hakuna anayediriki maana yake, illa man nawwara Allahu qalbahu, isipokuwa yule ambaye Allah ametia nuru moyo wake, watafaqaha fi din, na akajifunza katika dini, wa dhamma al-adillata ash-shar'iyya ba'daha ila ba'd, akazikusanya dalili baadhi yake kwa baadhi yake, wa kanat fi tasawwurihi wihda, na zikawa katika kuzichora hizi dalili ni zipo sehemu moja, yani ni dalili ambazo ni moja, la yatajazza ba'daha an ba'd, hazi nini, hazitofautiani. Wa min dhalika khuruju ba'd an-nisa ma'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi ba'd al-ghazawat, katika hizo dalili ambazo anatumia kutoka mtume na wanawake katika baadhi ya vita. Waljawab an dhalika, na jawabu ya hilo, anna khurujahunna kana ma'a maharimihinna, kwamba kutoka hawa wanawake walikuwa pamoja na maharim zao, limasaliha kathira, kwa maslahi mengi, la yatarattabu alayhi ma yukhsha alayhinna min alfasad, hayapatikani yale yanayohofiwa kwa wao katika ufisadi, liimanihinna wa taqwahunna, kwa sababu ya imani yao na uchamungu wao, wa ishrafi maharimihinna alayhinna, na kuongozwa na maharim zao, wa inayatihinna bilhijab, na kutilia umuhimu kwao hijabu, baada nuzuli ayatihi, baada ya kuteremka aya ya hijabu, bikhilafi hali alkathir min nisa'i alasr, tofauti na hali za wengi katika wanawake wa sasa. Wa maalum anna khuruja almar'a min baitiha ila alamal, na jambo linalojulikana kutoka mwanamke katika nyumba yake kuelekea katika kazi, yakhtalifu tamaman an alhala allati kharajna biha ma'a rasul sallallahu alayhi wasallam fi alghazw, inatofautiana moja kwa moja na ile hali ambayo mtume ametoka akaenda na wanawake katika nini, katika vita. Yani wewe unafananisha jambo la mtume kutoka na wanawake kwenda katika vita na jambo la wanawake kwenda kazini, utakuwa mgonjwa. Wanawake ambao wanaenda kazini, kwanza wengi wao hawavai zile jilbabu za kisheria, na wengi wao wanajipaka manukato, na wengi wao wanajiremba kwa namna ya kujiremba, kwa sababu kila mmoja anataka aonekane ana pesa. Mwanamke akishakuwa ofisi, akipewa tela tu, basi watu wote watajua mtaani, atajipodoa, atafanya anavyofanya.
Sasa huwezi kufananisha hali hii na ile hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqiyasu hadhihi ala tilka, kufanya qiyas jambo hili na lile, yu'tabaru qiyasan ma'a al-fariq, inazingatiwa ni qiyas pamoja na kutofautiana, yani na jambo ambalo yani qiyas ma'a al-fariq, yani ni qiyasi pamoja na mambo ambayo yanafarikiana. Wa aidan fama alladhi fahimahu as-salafu as-salih hawla hadha, na vile vile jambo gani ambalo wamelifahamu wema waliotangulia kuhusiana na hili. Wa hum la shakka adra bimaani an-nusus min ghairihim, na hapana shaka wao wanafahamu zaidi dalili kuliko wengine. Wa aqrabu ila at-tatbiq al-amali likitabillah wa sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam, na wapo karibu zaidi katika kutekeleza kitabu na sunna za Mtume. Fama huwa alladhi nuqila anhum an madari zaman, kipi ambacho kimenukuliwa kutoka kwa wao juu ya urefu wa zama. Hal wasa'u ad-daira kama yunadi du'at al-ikhtilaf, je, wamekunjua hili duara kama ambavyo wananadia hawa wenye kulingania watu kuchanganyika. Fa nuqilu ma warada fi dhalika ila an ta'mala al-mar'a au fanaqalu, wakanukuu ma warada fi dhalika, yaliyokuja katika hayo, ila an ta'mala almar'a fi kulli midan, kwamba mwanamke afanye kazi katika kila nafasi, min mayadini alhaya, katika zile nafasi za uhai, ma'a rijal, pamoja na wanaume, tuzahimuhum, au yanazozana nao, wayuzahimunaha, na wanaume wao wanazozana na, yani kwa maana wana azahamu ile, wanazahamiana na yeye na yeye anafungamana na wao, watakhtalitu ma'ahum, na anachanganyika na wanaume, wayakhtalituna ma'aha, na wao wanachanganyika na mwanamke. Am annahum fahimu, au wao wamefahamu, anna tilka qadaya muayyana, kwamba hizo ni kadhia maalum, la tataaddaha ila ghairiha, haziwezi zikachupa kuelekea nyingine. Wa idha sta'radna alfutuhat alislamiyya, na tukidhihirisha ile mifunguzi fathu za Kiislamu, walghazawat, na vile vita, ala madari tarikh, yani katika tarikhi yote, lam najid hadhihi dhahira, hatuwezi tukakuta hili jambo ambalo limejitokeza. Ama ma yudaa fi hadha al-asr, ama yale ambayo yanalinganiwa katika asri hii, min idkhaliha, katika kumuingiza mwanamke, kaljundi, kama jeshi, yahmilu silaha wa yuqatil, anabeba silaha na kupigana, na tuseme wanawake majeshi, karajul, kama mwanamme, fahuwa la yataadda an yakuna wasila liifsad, hili jambo hili halichupi kuwa ni njia ya kumharibu mwanamke, wa tadhwib akhlaqi aljuyush, na vile vile kuziharibu tabia za majeshi, bismi tarfih, kwa jina la kustarehesha, anil junub, kuwastarehesha majeshi, lianna tabi'ata arrijal idha iltaqat ma'a tabi'ati almar'a, kwa sababu maumbile ya mwanamume yakikutana na maumbile ya mwanamke, kana minhuma 'inda alkhalwa ma yakunu baina kulli rajul wa mar'a min almayl, inakuwa wakati wanapokuwa pamoja chemba, yale ambayo yanakuwa baina ya mwanamume na mwanamke katika kule almaili, yani kila mmoja kumili kwa mwingine, walunus, na kuanasika, walistiraha, na kupata raha, ila alhadith, katika hadithi, walkalam, na mazungumzo. Wa ba'dhu shay'i yajuru ila ba'd, na baadhi ya mambo yanavuta katika mambo mengine. Wa ighlaqu alfitna ahkam, na kufunga fitna ni jambo la hikma zaidi, wa ahzam, na jambo la ushupavu zaidi, wa ab'ad 'anin nadama, na ni jambo ambalo liko mbali zaidi na majuto, fil mustakbal, baadaye. Falislam harisun jidda ala jalbi almasalih wa dar'i almafasid, Uislamu unapupa sana katika kuleta maslaha na kulinda mafsada, wa ghalqi alabwab almu'diya ilaiha, na kufunga milango inayopeleka katika fitna, waliikhtilati almar'a ma'a arrajul fi midan alamal, na mwanamume kuchanganyika pamoja na wanawake katika sehemu za kazi. Ta'thirun kabir, kuna athari kubwa fil inhitat al-umma, katika kuporomoka umma, wa fasad mujtami'iha, na kuharibika ile jamii, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Lianna alma'rufa tarikhiyan an alhadarat alqadima, kwa sababu jambo ambalo linajulikana kitarikhi katika yale maendeleo ya zamani yaliyopatikana, Arumia ya Roma, wa Yunania na Wagiriki, wa nahwihi, na mfano wake, anna min a'zami asbab alinhitat walinhiyar, kwamba sababu kubwa za kuporomoka na kuwa chini, alwaqi biha, zilizotokezea kwa haya maendeleo yao, huwa alkhuruj almar'a min midaniha alkhas, kutoka mwanamke katika ile sehemu yake maalum, ila midani rijal, kuelekea katika sehemu ya wanaume, wa muzahamahum, na kusongamana nao, mimma adda ila fasadi akhlaqi rijal, katika jambo ambalo limpelekea kuharibika tabia za wanaume, wa tarkihim lima yadfa'u bi ummatihim ila raqiyi, na kuacha wanaume yale mambo ambayo yanawapelekea umati wao katika arraqi, maendeleo almadi ya kimaada, walmaanawi, na ya kimaana. Sheikh anasema Wayunani na Wagiriki hawakuporomoka katika maendeleo, sababu Wagiriki mtoka wanachuoni wakubwa wa sayansi, Na kadhalika na Waroma hawakuporomoka isipokuwa kwa kufungua huu mlango wa kuchanganyika wanaume na wanawake katika makazi. Kwa hiyo wanaume wakaingia katika shahawa zaidi, wakaacha mambo ya maendeleo ya kisasa na teknolojia. Ndio sababu ya kuporomoka katika nchi ambayo maskini sasa hivi ni Ugiriki, kwa sababu ya kufungua mlango huu. Wanshighalu almar'a kharij albayt, na mwanamke kushughulika nje ya nyumba yake, yuaddi ila bitalati arrajul, kunapelekea mwanamume kuwa nini? Kuwa ni mtu ambaye hana kazi. Wanawake wote, kwa sababu kampuni zote zitataka wanawake. Kwa hiyo wanaume watakuwa hawana kazi, kwa kazi ya kupiga story tu maskani. Ndio maana unakuta sasa kuna vibenteni wanaume wanalelewa na wanawake, sababu hana kazi. Kwa hiyo yeye ndo anayekuwa ndani sasa mwanamume. Mwanamke anaenda huko, mama anatafuta, akija analelewa, anasema mwanamume mzima. Wa khusran al-umma, na kuwa na hasara umma, wa adam insijam al-usra, na kutoendana vizuri, yani kufumika vizuri ile familia, wanhiyar sarhiha, na kuporomoka ule mlango wa huu familia, wa fasad akhlaq al-aulad, na kuharibika tabia za watoto, wa yuaddi ila alwuqu' fi mukhalafa ma akhbara Allah bihi fi kitabi, na inapelekea kuingia katika kwenda kinyume na yale ambayo Allah ameelezea katika kitabu, min qawamati ar-rajul ala al-mar'a, juu ya ule usimamizi wa mwanamume kumsimamia mwanamke. Waqad harasa al-islam an yub'ida al-mar'a an jami'i ma yukhalifu tabi'ataha, Uislamu umefanya pupa kumweka mbali mwanamke na yote yale ambayo yanakwenda kinyume na maumbile yake. Famanaaha min tawalli alwilaya al'amma, ikamzuia kuwa kutawala zile wilaya za ujumla, yani zile nafasi za uongozi za juu imemzuia, kariasa, kama uraisi, riasati daula, uraisi wa nchi, walqadha, na uqadhi, wa jamii ma fihi min mas'uliyat amma, na yote yaliokuwepo katika yale majukumu ya ujumla. Bi kauli sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan, yani hawatofaulu watu ambao wamemtawalisha jambo lao mwanamke. Fafathu albab laha, kumfungulia mlango mwanamke, bi an tanzila ila midani rijal, kwamba kuingia katika sehemu za wanaume, yu'tabaru mukhalifan lima yuriduhu alislam min sa'adatiha, inazingatiwa kwamba ni kwenda kinyume na yale ambayo Uislamu unataka katika kumweka katika maisha bora mwanamke, wastiqrariha, na kutulizana kwa mwanamke. Anasema falislam yamna'u tajnid almar'a, Uislamu unakataza mwanamke kumfanya kuwa jeshi, fi ghairi midaniha alasil, katika ile sehemu yake iliyokuwa si asili. Waqad thabata min at-tajarib al-mukhtalifa, na imethibiti katika tajriba mbalimbali, wa khasa fi al-mujtama' al-mukhtalif, hasa katika ile jamii inochanganyika, anna ar-rajula wal mar'a la yatasawiyani fitriya wala tabi'iyya, wanaume na wanawake hawawi sawa kimaumbile wala kitabia yao. Fadlan amma warada fil kitab was sunna wadihan jalia, wachilia mbali yaliokuja katika Qur'an na Sunna ambayo yako wazi na yamedhihiri, fi ikhtilafi tabi'ataini walwajibain, katika kuwa tofauti hizi tabia hizi maumbile mawili na mambo yani wajibaini na mambo mawili ya wajibu. Walladhina yunaduna bimusawati aljinsi allatif almunasha fi alhilya, na wale ambao wananadia katika kuwa sawa hii jinsia iliyokuwa nyepesi ambayo inalelewa katika mapambo, imekuwa katika mapambo, wa huwa fil khisam ghair mubin, na jinsia hii katika mzozo haibainishi mambo vizuri. Birrijal, kuwa sawa na wanaume, yajhaluna au yatajahaluna alfawariq alasasiya, hawajui au wanajifanya kuwa hawajui zile tofauti za msingi bainahuma, baina ya jinsia mbili. Laqad dhakarna min aladilla shar'iyya walwaqi' almalmus, tumetaja katika dalili za kisheria na uhalisia ambao unahisiwa, ma yadullu ala tahrim alikhtilat, mambo ambayo yanajulisha juu ya uharamu wa kuchanganyika, wa ishtirak almar'a fi a'mali arrijal, na kushirikiana mwanamke katika kazi za wanaume, ma fihi kifaya, jambo ambalo ndani yake kuna kutosheleza, wa muqni, na lenye kukinaisha, li talib alhaq, kwa mwenye kutaka haki. Walakin nadharan ila anna ba'd an-nas, lakini kwa kuangalia baadhi ya watu, kad yastafiduna min kalimati rijali al-gharb, wanaweza wakafaidika na maneno ya watu wa magharibi, wa sharqi, na mashariki, akthar mimma yastafiduna min kalami Allah, zaidi kuliko ambao wanafaidika na maneno ya Allah wa kalami rasul, na maneno ya mtume, wa kalamu ulama almuslimin, na maneno ya wanachuoni wa Kiislamu. Raaina an nanqula lahum ma yatadhammanu i'tiraf rijal al-gharb wa-sharq, tumeona tuwanakulie yale ambayo yanakusanya kukiri wanaume yani watu wa kimagharibi na mashariki, bimadhari al-ikhtilat, yale madhara ya kuchanganyika, wa mafasidiha na wa mafasidi, na mafsada yake, la'allahum yaqtani'una bidhalika, huenda wakakinai, wayalamuna anna ma jaa bihi dinuhum al-azim, na wajue yale yaliokuja nao dini yao iliyokuwa tukufu, Min man'i al-ikhtilat, kuzuia ikhtilati, huwa ainul karama, ndio utukufu wenyewe. Wasiyana lilnisana, ndio kuwakinga wanawake. Wa himayatihinna, na ni kuwahami wanawake, min wasaili al-idrar, na zile njia za madhara, bihinna, kuadhiru wao, wa intihak li'aradhihinna, na kuvunja zile nafasi na heshima zao. Qalat al-katiba al-injilizia Alladi Cook, amesema huyo mwanamke huyo mwandishi wa Kiingereza, inna al-ikhtilata ya'lafuhu ar-rijal, hakika kuchanganyika wanakokupenda hasani wanaume ndio kunako wazoea. Walihadha tama'at almar'a bima yukhalifu fitrataha, na kwa ajili hiyo mwanamke amekuwa na tamaa na mambo ambayo yanaenda kinyume na maumbile yake. Wa ala qadri kathrati alikhtilat, na kwa kiasi cha wingi wa kuchanganyika, takunu kathratu auladi zina, unakuwa wingi wa watoto wa zina. Wa hahuna albala alazim ala almar'a, na hapa ndipo kuna balaa kubwa kwa mwanamke. Ila an qalat, mpaka akasema allimuhunna libtiad anir rijal akhbiruhunna biaqibati alkaid alkamin, wafundisheni wanawake kuwa mbali na wanaume, na wapeni habari juu ya alaqiba, ule mwisho, alkaidi wa kitimbi, alkamin kilichofichwa, lahunna kwa wao, bilmirsad, ambacho kinawawinda, yani vile vitimbi ambavyo vimefichwa kwa wao vinawawinda. Kwa hiyo walazimiana na kuwa mbali. Waqala Shu Banhur al-Almani, amesema huyu Mualmania, al-Almani Mjerumani, qul huwa al-khalal al-azim, sema ni dosari iliyokuwa kubwa, fi tartibu ahwalina, katika huu utaratibu wa hali zetu, alladhi daa al-mar'a limusharaka ar-rajul, ambao kumempelekea mwanamke kushirikiana na mwanamume, fi uluwi majdihi, katika kuwa juu utukufu wake mwanamume, wa badhikhi rif'atihi, yani na kuwa juu ule utukufu wake. Wa anasema wasahula alaiha at-taali fi matami'iha ad-dania, na imekuwa wepesi kwa mwanamume kuwa juu katika kumtamani mwanamke katika zile tamaa za mwanamke ambazo ziko dhalili, hata afsadati almadaniya alhaditha, mpaka wanawake wakaharibu ule mji wa kisasa, yani maendeleo ya kisasa, biquwa sultaniha, kwa ile nguvu ya mwanamke, wadania raiha, na ile rai zake zilizokuwa za chini. Waqala Lurad Bairun, amesema huyu Bairun, lau tafakkarta ayuha almutali, lau ungefikiri ewe mwenye kusoma, fima kanat alaihi almar'a, katika lile jambo ambalo kuwa nalo mwanamke, fi ahdi qudamai yunan, katika zama za wale Wagiriki wa mwanzo, la wajadtuha fi hala mustanaa, utakuta katika hali ambayo mwanamke amewekwa mukhalifa litabia, iko kinyume na maumbile. Wala raaita ma'i, na utaona pamoja na nini na mimi, wujuba ishghali almar'a bil a'mal almanziliya, wajibu wa kumshughulisha mwanamke na kazi za ndani, maa tahassun ghidhaiha, pamoja na kumfanyia uzuri, kufanya vizuri kule katika kupika kwake, wa malbasiha, na mavazi yake, fihi, katika hiyo nyumba, wa dharura hajbiha, na ulazima wa kumzuia mwanamke anil ikhtilat bil ghairi, kuchanganyika na mwingine. Hawa wote si Waislamu. Waqala Samuel Samuelis al-Injilizi, na Mwingereza huyu anasema, inna an-nidhama alladhi yaqdi bi tashghili al-mar'a, hakika ile nidhamu ambayo inahukumia kumshughulisha mwanamke fil maamil, katika kazi, mahma nashaa anhu min atharwa, popote itakapoanza katika mapinduzi, lilbilad, katika miji, fa inna natijatahu kanat hadima, natija yake inakuwa ni yenye kubomoa, libinai alhaya almanzilia, ile jengo la maisha ya nyumbani, liannahu hajim haikal almanzil, kwa sababu inabomoa kile kijumba cha nyumbani, ile kinga nyumba ya nyumbani, wa qawadha arkan al-usra, na vile vile imebomoa zile nguzo za familia, wamazzaqa arrawabit alijtimaiya, na umevunja vunja ile mafungamano ya kijamii. Fa innahu yaslubu zawja min zawjiha, inampokonya mwanamke, yani mke inampokonya kutoka kwa mumewe, wal aulad, na watoto, min aqaribihim, kutoka na watu wa karibu. Fasara binaw'in khas la natijata laha, ikawa ni katika aina maalum, hakuna faida yoyote, illa tasfil akhlaq almar'a, isipokuwa kuzifanya tabia za mwanamke ziko chini. Idhi wadhifatu almar'a alhaqiqiyya, kwa sababu kazi ya mwanamke ya kihakika, hiya alqiyam bilwajibat almanziliya, ni kusimama na yale mambo ya wajibu ya ndani, mithlu tartib maskaniha, mfano kupanga nyumba yake, wa tartib auladiha, na kuwapanga watoto wao, wa tarbia auladiha, na kuwalea watoto wake, waliqtisad fi wasail maishatiha, na wakati kufanya uchumi katika zile njia za maisha yake, maa alqiyam bilihtiyajati albaytiyya, pamoja na kusimama yale na yale mahitaji ya nyumba kuyasimamia. Walakin almaamil taslukhuha min kulli hadhihi alwajibat, lakini kazi zinampokonya na wajibu wote huu.
Bihaithu asbahat almanazil khaliya, kwa sababu majumba yamekuwa yameepukana. Wa adhat, na yamekuwa wa adhat alawlad, na watoto wamekuwa tashib, wanakuwa vijana, ala adami tarbiya, bila malezi, watoto wanakuwa wakubwa bila malezi. Watulqa fi zawaya alihmal, na wanawekwa katika sehemu za kupuuzwa. Wa utfiat almahabba azawjia, na yale mapenzi ya ndoa yamezimwa. Wa kharajat almar'a an kauniha azawja adh-dharifa, na ametoka mwanamke kuwa kwamba ni mke mzuri. Walqarina almuhibba lirajul, na rafiki anayempenda mwanamme. Wasarati zamilatuhu fil amal wasarat, na amekuwa mwanamke zamilatahu fil amal wal mashaq, katika kazi na yale mashaka anayopata mwanamme. Wabatat mu'ridha litathirat, na akashinda mwanamke kuwa ni au mu'radha, ni mwenye kudhihirikiwa au mwenye kuwekwa, litathirat, katika athari mbalimbali, allati tamhu ghalib at-tawadhu al-fikri, ambazo zinafuta mara nyingi ule unyenyekevu wa kifikra, wal akhlaqi, na unyenyekevu wa kitabia, alladhi alayhi madaru hifdhi al-fadila, ambao ndani yake kuna mzunguruko wa kuhifadhi zile fadhila. Nimeambia nimalize mpaka saa 12, lakini naona tumalize hii makala kwa sababu iko mwisho. Kwa hiyo afwan. Waqalat ad-doktora Idaliyin, unasema Daktari Idaliyin, inna sabab al-azimat al-ailiya, sababu ya majanga ya kifamilia fi Amerika, Marekani, wa sirri kathrati al-jaraim, na siri ya wengi ya haya makosa, yani majarima, yani makosa ya kinini wanaita makosa ya jinai, siri ya makosa mengi ya jinai fil mujtama, katika jamii, huwa anna zawja tarakat baitaha, kwa sababu mwanamke ameacha nyumba yake. Anasema litudhaif, ili apate aongeze dakhal al-usra, ile kinachoingia katika familia. Fazada dakhal wa wankhafadha mustawa al-akhlaq, kweli kinachoingia kikazidi, lakini ikafanya nini? Ikaporomoka ile mustawa wa tabia. Thumma qalat, kisha akasema, inna tajarib, hakika tajriba, athbatat, zimethibitisha, anna audat almar'a ila alharim, kumrejesha mwanamke katika sehemu yake tukufu, huwa tariqa alwahida, ndio njia pekee, liinqadhi aljil aljadid, ili kuokoa hii jil, yani hii, yani tunasema kizazi kilichokuwa kipya, min atadahwur, kutokana na kuporomoka, alladhi yasiru fihi, ambao unapatikana katika hii jamii. Waqala ahadu a'dha'i al-Congress al-Amriki, mmoja katika viungo wa Congress ya Amerika, inna al-mar'a tastati'u an takhdima ad-dawla haqqan, mwanamke anaweza akaitumikia dola kweli, idha baqiyat fil baiti, anapobakia katika nyumba yake, alladhi huwa kayanu al-usra, ambayo ndiyo ngome madhubuti ya familia. Waqala udhun akhar, na amesema mmoja katika kiungo wa Congress, inna Allaha indama manaha al-mar'a miza, hakika Allah alipompa mwanamke kitu cha kujitofautisha na mwanamme, ambao ni nini? Injab al-aulad, kuzaa watoto. Lam yatlub minha an tatrukahum, hakutaka kwa mwanamke kuwaacha hao watoto, litamal al-kharij, ili afanye kazi nje. Bal ja'ala muhimmataha al-baqa fi al-manzil, bali amejalia kazi yake ni kubakia nyumbani, liriayati haulai al-atfal, ili apate wale hao watoto. Waqala Shubunhur al-Almani aidha, msema huyu, utruku lilmar'a hurriyataha almutlaqa, muachieni mwanamke uhuru wake wa moja kwa moja. Si nataka kumpa uhuru moja kwa moja, mpeni kamila uliokamilika, biduni raqib, bila ya msimamizi. Thumma qabiluni ba'da am, kisha nijieni mimi baada ya mwaka, litarau natija, muone nini faida ya mlichokifanya. Wala tansau annakum sataruthuna ma'i, wala msisahau kwamba mtalia kimajuto pamoja na mimi, mtaleta ile makulia kimsiba, yani mtaomboleza pamoja na mimi. Lilfadhila, kwa ajili ya fadhila mliyokosa, walifa, na ile heshima, wal adab, na adabu. Wa idha mutu, na kama nitakufa, faqulu, basi semeni, akhta au asaba, amekosea au amefanya nini, amepatia. Kabda alhaqiqa, ule uhalisia wenyewe. Dhakara hadhihi an-nuqul kullaha ad-Dr. Mustafa Husani au Hasani As-Sibai rahimahullah fi kitabihi Al-Mar'a baina al-fiqh wal-qanun. Amezitaja nukuu zote hizi Dr. Mustafa Sibai katika hicho kitabu chake. Walau aradna an nastaqsiya ma qalahu munsifu al-gharb, na kama tutataka kufanya uadilifu yale yote aliyoyasema wale watu wa uadilifu wa magharibi, fi madhari al-ikhtilat, katika madhara ya kuchanganyika, allati hiya natija nuzuli al-mar'a, ambayo ndio natija ya mwanamke kuingia ila midani a'mali rijali, katika sehemu za kazi za wanaume. La tala al-maqal, yanayosemwa atakuwa ni marefu, walakin al-ishara al-mufida takfi, Lakini ishara yenye kuleta faida inatosha, an tuli al-ibara, kutokana na kurefusha maelezo. Wal khulasa, na ufupi, anna istiqrara almar'a fi baitiha, kutulizana mwanamke nyumbani kwake, walqiyam bima yajibu alaiha, na kusimamia yale yanayomwajibikia, min tadbirihi, katika kuipanga nyumba yake, baada alqiyam, baada ya kusimamia, bi umuri diniha, yale mambo ya dini yake, huwa al-amru alladhi yunasibu tabi'ataha, ni jambo ambalo linanasibiana na maumbile yake, wa fitrataha, na maumbile yake, wa kiyanaha, na ule uhalisia wake. Wa fihi salahuha wa salahu almujtama, na ndani yake ndio kuna kutengenea yeye na kutengenea jamii, wa salahu nashia, na kutengenea kizazi. Fa in kana indaha fadl, ikiwa mwanamke ana fadhila, yani ana elimu ya ziada, fa fil imkan, basi inawezekana tashghiluha fil mayadin an-nisaiya, kumshughulisha katika sehemu za nani, za wanawake. Mfano mwanamke kasomea ualimu, basi inawezekana akawafundisha wanawake wenzake, kataalim linnisa, kama kuwafundisha wanawake, watatbib, na kuwatibu yani wanawake, watamridhi, na kuwafanyia unasi, lahunna, wanawake. Dhalika mimma yakunu min al-a'mal an-nisaiya, katika yale ambayo yanakuwa katika kazi za wanawake, fi mayadini nisa, katika sehemu za wanawake, kama sabaqat al-ishara ila dhalika, kama ilivyotangulia ishara ya hilo jambo. Wa fiha shughlun lahunna shaghil, na katika jambo hilo ndio kuwashughulisha, wa taawun ma'a ar-rijal fi a'mal al-mujtama, na kusaidiana pamoja na wanaume katika zile kazi za jamii, wa asbab raqihi, na sababu za maendeleo ya jamii. Kullu fi jihati ikhtisasi, kila mmoja katika upande wa yale mambo yake mahsus. Wala nansa huna daura ummahati almu'minin, wala tusisahau ile nafasi ya wale mama waumini radhiallahu anhunna, wa man sara fi sabilihinna, na wale waliopita katika njia yao. Wama qumna bihi min ta'limi lilumma, na wale waliosimamia katika kufundisha umma, wa tawjihihi wa irshad, na kuelekeza na kupa maelezo, wa tablighi anillahi subhanahu wa an rasulihi, na kufikisha kwa ajili ya kwa kutoka kwa Allah na mtume wake. Fajazahunna Allahu an dhalika khaira, Allah awalipe khairi katika hilo jambo. Wa akthara fil muslimina alyawm amthalahunna, na Allah akithirishe kwa Waislamu leo mfano wa mama waumini, maa alhijab, pamoja na hijabu, wasiyana, na kujihifadhi, walbu'd an mukhalatati arrijal, na kuwa mbali na kuchanganyika na wanaume, fi midani a'malihim, katika sehemu za kazi zao. Wallahu almas'ul an yubassira aljami' biwajibihim, Allah ndiye anayeombwa awaoneshe wote uwajibu wao, wa an yu'inahum ala adaihi, na awasaidie katika kutekeleza wajibu wao, ala alwajhi alladhi yurdhihi, katika ile namna ambayo inamridhisha Allah. Wa an yaqiya aljami'a wasail alfitna, na awakinge wote zile njia za fitna, wa awamil alfasad, na vile vinasababisha ufisadi, wa makaid ashayatin, na vitimbi vya shetani. Innahu jawadun karim, ni mwingi wa kutoa, ni mkarim. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na tutafika hapa kwa leo, kesho inshallah tutakuja malizia palipobakia. Naam, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.